Mzigo ni First Date bwana wa mwaka 2023. E bwana, ulikuja na kitu cha tofauti bwana. Sasa eneo hili ambao ni eneo la baa bwana, tunamkuta bidada mmoja huyu alikuwa eneo hili anajaribu kumsubiri mpenzi wake. Sasa huyu si mpenzi wake bali ni mtu ambaye amekutana mtandaoni, kwa hiyo akawa anamsubiria eneo hili bwana. Yaani kwa lengo na mazumuni, yani walikutana Facebook. Kwa hiyo kilichomleta hapa huyu bidada ni kuja kuonana kwa mara ya kwanza. Sasa alipokuwa amekaa hapa, amuona mwamba mara ya upande wa pili. Alipomuona mwamba, of course astakafyula, alivutiwa sana eneo lile. Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua kama kumsalimia fulani hivyo, akaanza kukonyezana, lakini si muda au si punde basi bidada yule mwamba akaingia na akamwambia nimekuona takumaliza. E bwana, bidada of course kama alivurugwa fulani hivi akaanza kushtuka. Sasa kama hujakaa sawa kidogo, anaingia mwamba mmoja amekula glasi moja matata na anamsalimia eneo lile. Baada ya kumsalimia bidada, of course alikuwa excited sana kwa sababu hakutegemea yule bidada au yule mwamba kufika eneo lile, lakini mwamba alipofika alikuwa hana mambo mengi, aliamua kumtea kidani ndani ya shingo yake bwana. E bwana, hii ilikuwa ni ngoma moja, ngoma ilikuwa isomeke kwa namna moja au nyingine. Sasa huyu mwamba wanakutana kwa mara ya kwanza, yani hapa, yani walikuwa wanawasiliana kwenye mitandao, zeni hapa wamekutana live bwana. Yani hapa sasa ndipo mwamba anaanza kusema ah, kumbe bidada ulikuwa mzuri hivi, kumbe kunitumia picha za mbovu bwana. Basi bidada of course naye alikuwa excited sana eneo lile. Baada ya kumuona mwamba yuko eneo lile, of course mwamba naye alikuwa astakafyula. Mwamba alikuwa yuko vizuri bwana, chest body kama yote babu. Yani kuna moto mwamba of course alikuwa anaonekana hana mambo mengi, yani alikuwa nipiga nikupige. Basi of course mwamba alikuwa excited sana, ndipo akaanza kumwambia bidada kama vipi baada ya hapa inatakiwa tutoke bwana. Lakini bidada of course alikuwa hana mambo mengi, ilikuwa ni kila swali analoulizwa anasema ndio, yani alikubaliana na kila kitu eneo lile. Basi mwamba akaanza kumwaga sera bwana na kusema kwamba yeye ni anatamika kuna testi fulani hivi kwamba yuko vizuri. Mwisho wa siku basi tunaona bidada huyu kama anavurugana fulani hivi, yani kunakuwa kama kuna maelewano fulani, kwa sababu bidada anaonekana kama mpigaji wa mjini hivi. Kwa hiyo of course naye akaanza kama vile kupishana fulani hivi. Mwisho wa siku atakile kidana alichopewa akaamua kukivua na kumrudishia mwamba. Yani of course kulikuwa kuna misunderstanding, yani kutokuelewana baina ya watu wawili hawa. Lakini basi bidada aliamini kwamba akikutana huyu mwamba atapewa pesa bwana, lakini mwisho wa siku ikawa ndivyo sivyo. Basi akawa ameamsha. Bwana, ulikuwa na DXC mnyama. Twende tunamaliza kivi. Subscribe, share, like and comment. Bye.